Ndugu zangu wote ambao mko hapa 4way, barabara ya kwenda machimboni Mwime, naomba nitoe utambulisho kwa majina yangu. Naitwa Lao Nkavama, ni mmoja wa wanafunzi wa mzaliwa wa pili Zurula 100. Leo hii neno limeruhusu tuje mitaa yenu hii ya 4way kuwaletea habari njema, habari ya kweli, habari ya usahihi kama jinsi ambavyo imefunuliwa na mgeni wetu wa ajabu katika uso wa dunia hii Zurula 100. Siku ya leo, ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo, mtege masikio yenu kwa umakini kabisa ili muweze kupokea ujumbe wa ajabu na wa kipekee sana ambao hamjawahi kuusikia toka mmeanza kupata ufahamu. Tuko hapa kama alivyozungumza kaka yangu, hatupo kidini wala kimadhehebu, huko kote hamwezi kutupata. Tupo kwenye ukweli halisi uliofichika, kwa maana tupo kiroho zaidi na maisha ya kiroho zaidi kama inavyotakikana kwa mtu mweusi. Ndugu yangu wewe ambao uko hapa, kwa rangi yako najua ni mweusi, huu ujumbe unakuhusu kwa 100% ili uweze kujua siri zilizofichika ambazo wazungu na damu mchanganyiko hawakupenda kabisa wewe ndugu yangu mweusi uliye hapa uweze kuzifahamu. Ndio maana wakaleta dini. Dini za kila aina zipo hapa duniani, kila madhehebu unayokuta imejaa hapa duniani, na wote ujumbe wao mkubwa kwamba wanamwabudu Mungu, wanamtukuza Mungu, lakini katika ukweli tunasema wote huo ni uongo. Wote ni mbinu mbaya za shetani mwenyewe kupotosha ukweli wa mtu mweusi, kupotosha ukweli wa mtu mweusi ambao sasa leo hii umekuja kufunuliwa rasmi na mzaliwa wa pili Zurula 100. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, popote ulipo, kila kona ya maeneo haya 4way, tega sikio lako, sikiliza kwa umakini sana, tuo kwa tuo, yoyote tutakwenda kuyazungumza hapa, alafu mwisho wa siku atakuja kaka yangu kwa uthibitisho wa maandiko kutoka kwenye Biblia hizo walizotuletea wazungu, ambazo leo hii zinatumia na kila aina ya dini kwamba Biblia ni takatifu. Lakini tunaona katika hizi Biblia takatifu kuna mikanganyiko mingi ndani yake. Tunaona kila kona mambo yamechanganyikana. Wengine wanasema huyu ni Mungu anayepaswa kuabudiwa. Wengine wanasema Mungu hapana, sisi tunamtumia Allah, ndio huyu anatakiwa aabudiwe. Maana dini yetu imeshuka kutoka mbinguni na kitabu chetu kimeshuka kutoka mbinguni. Je, katika ulimwengu wa kiroho kuna vitabu? Haya yote ni maswali muhimu sana ambayo natakiwa myazingatie kwa umakini sana ili muweze kupenya. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kueneza ukweli uliofichika ambao huwezi kuupata popote pale duniani. Hata ungesali kwa kiwango gani cha kiroho hauwezi kupata ukweli huu, maana hawakujaliwa kuufahamu. Lakini kwa madhihirisho ya muumba wetu wa kweli Luba Tete kwa jina lake halisi, leo hii neno limeruhusu tuko hapa kuwaletea habari njema ya siri zilizofichika. Sasa mtufuatilie tuo kwa tuo, hatua kwa hatua, ili muweze kutafakari na kuchunguza yote tunayoyasema. Kama jinsi alivyozungumza ndugu yangu, kuna dini nyingi sana. Dini zimejaa tele kila kona, kila pembe ukizunguka kuna dini, kuna dhehebu, lakini wote wanamtangaza Mungu, wote wanamtangaza Yesu. Kwa nini magomvi ni mengi? Mchungaji mmoja anamchukia mchungaji mwenzie eti kwa sababu amemuibia muumini wake mzito mzito mwenye nafasi nzuri ya kipesa, basi ameenda kuabudu kwake, yeye anakuwa na kisirani, anakuwa na kinyongo. Kwa nini umeniibia muumini wangu? Asisali kwenye kanisa langu. Utapata kugundua makanisa ya leo yana watu wao, wachungaji wana makanisa yao, sio ya Mungu tena kama ilivyokuwa. Haya yote utakwenda kuyapata leo hii tuo kwa tuo. Ina maana ukisikiliza kwa umakini, tutagawa na vipeperushi ili uweze kupenya na kuyajua haya tunayosema, ili uondokane na ujinga walioletea wazungu na damu mchanganyiko. Ukiangalia kila kona katika uso dunia hii utaona dini ziko nyingi. Waislamu na madhehebu yao, Wakristo na madhehebu yao, Wasabato na madhehebu yao. Lakini chini ya hizi dini zote, nyuma yake ni wazungu waliotuletea, Waarabu waliotuletea hizo dini. Sasa kama wametuletea, Hakuona haitoshi, wamekuja na majina yao. Waislamu wameleta majina yao ya Kiarabu Arabu, yote ukiangalia watakusilimisha, utakuwa na majina ya Kiarabu. Wakristo nao wakaja na majina yao ya Kikristo, utakuja kukubatiza kwa majina ya Kikristo. Sasa kabla wazungu hawa hawajaja na madhehebu yao na dini zao, wewe ndugu yangu mtu mweusi unaonisikia hapa maeneo ya 4ways, babu zetu walikuwa wanaabudu nani? Walikuwa wanaabudu nini? Walikuwa wanaabudu kitu gani? Siri hizo zote leo hii mtakwenda kuzifahamu tuo kwa tuo, na tuna ujumbe muhimu sana kwa siku ya leo. Siku ya Sabato ni ipi ambayo inatakiwa watu waabudu Muumba ni ipi? Lakini sisi katika ukweli, siku zote za Sabato zimewekwa na wanadamu, lakini utakwenda kupata uthibitisho tuo kwa tuo na hatua kwa hatua katika siri zilizofichika, na leo utakwenda kupata ukweli. Sabato ni nini? Na Sabato ilikuwaje, chanzo chake, na Sabato imewekwa na wakina nani? Kwa hiyo kuna mambo mengi sana ambayo mtakiwa myapenye ili muweze kuelewa hatua kwa hatua. Tunaona katika hali mbalimbali katika uso dunia hii, na pamoja na udanganyifu waliouleta, ukiangalia kuna wazungu walishuka katika bara letu la Afrika na dini zao hizi za Kikristo. Wao walichukua maarifa ya mtu mweusi, walifundishwa, walikaribishwa. Baada ya kuchukua maarifa hayo, wakaenda kwao, wakabadilisha maandiko yetu matakatifu, wakaleta mambo yao, ndio wakaja na kitu kinachoitwa Agano Jipya. Hao ni wazungu wa Ulaya. Tunaona pia walikuja Wayahudi kutoka Ulaya huko huko, wakaja kwetu kustadi maarifa ya mtu mweusi, wakajifunza. Baada ya kumaliza, wakaenda kwao, wakabadilisha maandiko hayo hayo ya mtu mweusi, wakaja na kitu kinaitwa Torati. Torati ndio waliotuletea. Baada ya kubadilisha maandiko sahihi ya mtu mweusi, wakaja na Torati. Hao ni Wayahudi. Na watu wa mwisho kabisa kuja katika bara letu la Afrika kuchukua maarifa na kukomba kila kitu, hao wanaitwa Waarabu. Waarabu walishuka katika bara la Afrika, tukawafundisha, tukawaelekeza kama jinsi tulivyo watu weusi ni wakarimu, tuliwakarimu hao ndugu zetu weupe, tukawakarimu. Baada ya kutukarimu wakatugeuka, wakachukua maandiko yetu, wakakokota, wakapeleka kwao, na yale masalio yaliyobaki wakachoma moto. Wale wasomi watakumbuka hilo, wakitika shule zao wamejifunza sehemu mbalimbali kwamba kulikuwa na bibliotheki Misri, walichoma moto maktaba hiyo. Hao ni Waarabu, walikokota kila kitu wakapeleka kwao, wakajifunza, wakastadi kila kitu. Baada ya kuona wameshiba, wakarudi tena maandiko yao kwa lugha nyingine kwamba hii ni Korani. Korani imeshuka kutoka mbinguni, imeteremshwa na Mwenyezi Mungu. Hao wote ni wageni waliotoka Ulaya. Sasa baada ya kutuletea sisi hapa, kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya uoga na hofu, maana wazee wetu walipigwa hizo dini ambazo leo hii tunazishadidia kuwa hizi zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni mambo ya kufikiri tu. Tunawauliza swali tu la kutafakari. Kama mzungu angekuwa na nia njema ya sisi tujue ukweli twende mbinguni, imekuwaje ameshindwa kutufundisha teknolojia ndogo tu, ndogo tu ya umeme? Tunaona Tanzania umeme unakatika katika. Kuna teknolojia ili umeme usikatike, yapo maarifa hayo, lakini hawakuweza kutuambia, wametuficha. Kutengeneza simu, kutengeneza kompyuta, maarifa mbalimbali, ndege na kila kitu wametuficha. Iweje leo hii akuletee Mungu ili wewe uende mbinguni ukaishi milele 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 na milele katika raha mustarehe? Je, hii ni sawa? Utajikuta kuna udanganyifu mkubwa sana. Kwa hiyo kama dini zingekuwa ni za kweli ili sisi twende mbinguni, mzungu asingetupatia, asingethubutu kutupa, kwa sababu wanajua aliyotufanyia barani Afrika, wanajua uongo waliotufanyia, wanajua hila walizotufanyia. Kwa hiyo leo hii sisi tumewaletea ukweli ili kwamba ndugu zetu weusi mpate kuzinduka kutoka usingizini. Ukweli upo. Hata kama ukienda kanisani unasali, unaimba, unacheza, jua kabisa ukweli upo duniani. Ukweli uliofichika upo. Na lengo kubwa la ujumbe wa leo, ondokeni kwenye hizo dini zote walizoleta wazungu na damu mchanganyiko, maana ni kifo cha kiroho.
Dunia nzima, dini zote, madhehebu yote, yote ni ya uongo. Hakuna dini ya kweli wala dhehebu la kweli hata moja inayofanya mapenzi ya muumba wote wa kweli Luba Tete. Haya maneno ni mazito, tena yanawashangaza sana, lakini tulieni, mtafakari kwa umakini ili muweze kupenya kuwa ukweli upo duniani. Muumba wetu wa kweli amekuja kutuletea ukweli huu, nanyi ndugu zetu mpate kuchunguza kidogo kidogo, taratibu, ili mjue kwa ukweli upo. Ukweli huo upo. Nanyi ndugu zetu tunawaomba sana mchunguze kila hatua tunayoisema, mpate kuchunguza kwa umakini, mjue kwa ukweli upo duniani. Ukweli halisi upo. Tena tuna mgeni wa ajabu hapa duniani katika hali inayoonekana, na mgeni huyu sio mwingine, ni mzaliwa wa pili Zorua 100. Amekuja kufunua siri zote zilizofichika. Ndio maana tunaongea maneno magumu, mazito, tena yenye kushangaza, ya kustajabisha dunia. Haya yote sio bure, ni kwa sababu tunaye mgeni wa ajabu Zurura 100. Ukiona mitandaoni, ukiingia utakuta kuna kila aina ya uamsho. Kuna huyu ndugu yetu mweusi Traore, wengi mnapita sana kwenye mitandao yake, mnaona jinsi ambavyo anapambana na hawa Wafaransa, anawafukuza wazungu ili kwamba watu weusi tupate kushikamana. Wanamuinda ili wapate kummaliza kama walivyomaliza Gaddafi, kama walivyomaliza mzee wetu Magufuli, na wengine wengi, wakina Lumumba, kina nani, wote waliomaliza ni hao hao wazungu. Wanaitaka Afrika, lakini kwa mapenzi ya Luba tunalindwa na hizo nguvu. Chunguzeni hayo kwa umakini. Kwa hiyo uamsho wote unaoona sio bure, ndugu zetu wapendwa, mpate kuchunguza, sio bure. Hiyo vitu nayoiona kila sehemu sio bure, ni kwa sababu kuna uamsho katika Afrika. Watu weusi tunakwenda kurejelea ukweli uliofichika, ili sote tumwabudu muumba wetu wa kweli katika roho na kweli, tumwabudu muumba wetu. Huyu muumba pekee ni nani? Jina lake halisi ni Luba Tete. Lakini wazungu kwa hila wakatuletea miungu migeni. Leo hii tunaenda makanisani tunajidai kwa tunaabudu miungu migeni ya wazungu. Haya yote si sahihi, sio sawa. Ndio maana kuna shida, tabu na kila aina ya laana, kwa sababu tupo kwenye adhabu. Tumemwasi muumba wetu wa kweli, tumekubali miungu migeni. Na hizi miungu migeni ni ipi? Ni hizo dini walizoleta wazungu na Waarabu, ambao ni damu mchanganyiko, sio asili ya mtu mweusi. Hapa kuna siri nzito sana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, katika yote ambayo tunayoongea, mjitahidi sana mpenye katika haya tunayosema. Hatupo kwenye dini wala madhehebu, hatuhubiri habari za dini wala madhehebu, huko hamwezi kutupata, maana dini zote ni kufuru mbele za muumba wetu wa kweli. Tuko hapa kwa asili ya ukweli halisi uliofichika, ambalo leo neno limeruhusu tuwafikishie hii habari njema ambayo itawashangaza sana. Lengo mchunguze na muweze kupata siri zilizofichika. Wewe kama una simu yako janja hapo ulipo, andika tu Imani Mcimbwa katika siri zilizofichika. Andika Imani Mcimbwa, utapata siri hizi zilizofichika. Yote utakwenda kupenya, yote utakwenda kuyapata haya yote. Kwa Kiingereza utaandika pia Authentic Truth, utapata mafundisho haya haya ambayo yameletwa na mzaliwa wa pili Zurura 100. Na kwa Kifaransa utaandika Zurura 100, utapata ukweli huu wote ambao umefichika. Ukweli wote uko wazi kabisa, uko wazi. Kwa hiyo maamuzi ni yako kuchunguza na kuchukua hatua. Ondoka kwenye dini zote walizoleta wazungu na damu mchanganyiko, maana dini ni kifo cha kiroho. Ndio maana utaona magomvi hayaishi makanisani. Uovu wote unaoujua wewe leo hii umehamia makanisani, lakini watu wanamwabudu Mungu, watu wanasifu Yesu, wanamtukuza Yesu, lakini mauaji hayaishi, uchawi haiishi, ya kila aina uchawi, kila aina udanganyifu, mazingaombwe, biashara haziishi. Watu wanatumia dini, wachungaji wanatumia dini kama njia ya kujipatia kipato. Haya yote, ukweli huu sasa uko wazi. Je, haya hamyaoni makanisani mwenu? Hamyachunguza makanisani? Wale wanaotoa sadaka nzuri kabisa kumeremeta za kupendeza, wachungaji ndio wanaokumbatia. Hata kama amezini na mke wa mtu anajua, ametolewa mimba anajua, anafumba macho, lakini kwa sababu kuna sadaka nzuri anafurahia. Michango haiishi makanisani, kila kona, ujenzi usiokwisha, yote hamyachunguzi hayo? Hamyaoni hayo ndugu zetu wapendwa?
Ndio maana tunawaletea hii habari njema ili muondokane hizi dini wazoleta wazungu na damu mchanganyiko, kwa sababu zote ni kifo cha kiroho. Ukizidi kuchunguza kila kona utaangalia kanisa hili lina majengo, wanajenga majengo mengi tu mazuri ya kupendeza, lakini kuna mambo mengi ya kishetani, mambo mengi ya mazingaombwe. Je, hamyaoni hayo? Wanatengenezwa watu, wanajifanya walemavu, alafu leo anakuja hapa, leo tutamwomba Yesu Kristo atakwenda kumponyesha huyu kiwete, atasimama bila kujua kama huyo mtu katengenezwa, amepewa mafunzo maalum ya ulemavu, kajifunza kajifunza, kama jinsi mnavyoona kwenye filamu. Huyu Dan Bryan aliyoigiza sinema ya Yesu, walifanya mchujo, watu zaidi ya 3,000 wamechujwa mpaka kabaki mmoja, akaonekana huyu ndo anafuzu kufanya filamu hii ya Yesu, kuigiza nafaa. Hamyaoni hayo? Ndivyo inavyofanyika kwenye makanisa na mikutano mbalimbali. Watu wanaandaliwa katika mafunzo maalum, wanajifunza, wanajua wewe unaweza ukajiweka kama kiwete au mlemavu, unatembea kwa ulemavu, unabondeka bondeka hapo, mwisho wa siku kwa jina la Yesu simama uende. Mtu anasimama anatupa magongo. Je, huyo mtu wana Kahama, wana 4way? Na wauliza, mnamfahamu huyo mtu? Hapa Kahama mnamfahamu huyo mtu ambaye ameponyeshwa ulemavu? Mnamfahamu? Mtajikuta hamumjui. Mtu ametoka sijui Lindi huko, anaponyesha, Yesu kaniokoa, Yesu kaniponya, amesimama, Yesu amemwokoa. Ni uongo mtupu, sio kweli, ni udanganyifu mtupu. Kama kweli hawa wana uwezo wa kuponyesha, Kahama mnawajua, hapa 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 Mwime 4way walemavu wapo, mnawafahamu. Wakija basi wapelekeni hao mnaofahamu ili waweze kuponywa, mwajue hiyo ushuhuda kwa wana Kahama wote. Lakini haya hawezi kuthubutu kwa sababu ni waongo, wanatengeneza miujiza ya uongo, maana wao wanatumika kwa uongo kwa maslahi ya tumbo yao. Wanafanya dini kama njia ya kujipatia kipato. Ndio maana ukiangalia wao wananeemeka, vitambi vimejaa, suti, magari mazuri mazuri. Wewe muumini umekondeana, umechoka, kila siku unawekwa kanisani, kila siku maombi, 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 ibada, ibada, ibada. Mwisho wa siku toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, toa ubarikiwe. Unauza kila kitu, unapewa kwa mchungaji. Je, hii ni haki? Hakuachii muda kutafuta pesa, hakuachii muda wote, amekushika kanisani. Mwisho wa siku weka sadaka hapa, mtolee Mungu wako ili akubariki. Mungu apeleke wapi sadaka? Apeleke wapi Mungu? Dunia yote unavyoiona ni yake, kaiumba yeye mwenyewe. Huu ni udanganyifu. Ndio maana haya hatuache kuyasema, tutayasema kila tunapokwenda, ili ndugu zetu mpate kuzinduka kwa kuchunguza hatua kwa hatua. Dini zote ni udanganyifu, wanatumia dini kama njia ya kujipatia kipato. Wachungaji wote tunajua wanatusikia, wanafuatilia mafundisho haya ambayo yameletwa na mzaliwa wa pili. Wengine wanachunguza, wanabadilika, wanaanza kubadilisha taratibu. Hawasemi wametoa wapi haya mafundisho. Mafundisho haya ndo haya tunayewaleteeni. Tunaye mgeni wa ajabu duniani kutoka juu, agizo kula vitu tunaye duniani katika hali inayoonekana. Huyo ndiye ametoa siri zote zilizofichika, kazifunua na haitasitirika siri hata moja. Kila kitu kitaumbuka, kama jinsi unavyoona leo Vatican na papa wao wanaumbuliwa wazi wazi. Wao ndo vinara wa dini, master wa dini zote duniani ni Vatican. Haya hamwezi kujua. Ukiona walokole, wa Sabato, Waislamu na kila kitu, master ni Roman Catholic. Ndio maana wanaungana wote kwa pamoja kwamba tunaruhusu ushoga, ruksa, hakuna anayepinga. Hata mtu mweusi akitokea papa, sio akitokea huyu kardinali anasema bwana, sisi hatukubaliani na hoja za papa, lakini bado anatembelea gari la papa. Mavazi anayovaa ya thamani ni ya papa, kofia ya thamani ya dhahabu ni ya papa, nyumba anayoishi ni ya papa, chakula na chakula ni cha papa. Sasa anakwepa. Kama anakwepa, kabidhi vyote ili tuone kama yuko serious na kukataa ushoga. Kabidhi kila kitu uondoke, usema jamani, sisi wa Afrika tukubaliani na mambo ya ushoga, chukueni vitendea kazi vyenu hivi hapa, kuanzia leo na mimi najiuzuru, na waacha hao wazungu na mambo yao ya ushoga waendelee. Lakini wananyamaza kimya, mdomoni anasema tunapinga, lakini rohoni anasema a, tuko pamoja, leta vitamu, leta hizo mali zote, tule pamoja. Maana wananeemeka kwa sababu wanatumia dini kama njia ya kujipatia kipato. Haya yote ndio yanayofanyika hii leo. Wameungana wote kwa pamoja, hakuna cha Myahudi, hakuna cha Muislamu, hakuna cha Mkristo, hakuna cha Msabato. Wote wameungana katika hoja hiyo ya ushoga na wameumbuka kwa jinsi walivyo.
Waliyaficha haya kwa miaka mingi sana, lakini leo hii wameumbuka. Je, wameumbuliwa na nini? Kilichowaumbua ni huu ukweli tunaousema hapa katika siri zilizofichika. Kwa hiyo ndugu zetu wapendwa, mnaoishi hapa 4ways, wafanye biashara, wakazi mbalimbali, mnaopita njia, ukweli huu umekuja sio bure. Chunguzeni hatua kwa hatua, kama jinsi tunavyokazia maneno kila wakati. Hatupo hapa kwenye dini ili kueneza dini. Dini ni kufuru, maana dini zote ni laana mbele za muumba wetu wa kweli. Dini hazitakiwi. Ndio maana wazungu hawaishi kuja Afrika. Ukiangalia wao wameleta dini wao, alafu wao hao hao wakaleta na vyuo, wakaleta na walimu wanaofunza watu weusi. Baada ya kushiba mafundisho hayo, wanakuwa walimu kuwafundisha weusi wenzao. Wazungu wenyewe wamesharudi Ulaya, nyuma wao wenyewe ndio wanaosupport hizo dini, wanaosupport hizo vyuo mbalimbali za Biblia, vyuo mbalimbali vya Biblia na kadhalika, vyote wao ndio masponsa wakubwa, ni wenyewe. Hamjiulizi hayo? Kama kweli kabisa wangekuwa na nia njema, wangetufundisha teknolojia zao ili na sisi tuendelee, lakini hawataki. Tunaitwa ni maskini, bara la giza, watu maskini, hali ya kuwa kila kitu Mwenyezi Mungu ametuumbia. Umaskini unatoka wapi? Ni kwa sababu tumeasi agizo la muumba wetu wa kweli, tumefuata miungu migeni, na miungu migeni ni hizi dini walizoleta wazungu na damu mchanganyiko, kwa maana ya Waarabu. Haya yote tunayasema sio bure. Wengine wanaweza kadharau, wengine wanaweza kapuuza, lakini huo ndio ukweli. Tunajua wachungaji wanasikia na wanachukizwa na hayo mambo, lakini hawatoweza kuzuia ukweli huu, maana ukweli huu sio wetu sisi, nasi tumepata kutoka mzaliwa wa pili, mgeni wa kipekee ambaye amekuja duniani baada ya taifa la Mwenyezi Mungu kudharaulika, kuonewa. Sasa baada ya hayo, sasa amemtuma mtetezi, sasa ndio huyu tulionaye. Ndio maana ukiangalia maandiko katika kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wote unaweza kusoma tu ili kujiridhisha. Kuna mzee wa siku. Ukiwauliza wachungaji wengi kwa jamani, mzee wa siku ni nani? Watakwambia mzee wa siku ni Mungu. Huo ni uongo. Kama mzaliwa wa siku, mzee wa siku ni Mungu, aliye juu ni nani? Wanakwambia ni Mungu pia, kwa sababu hawajui siri zilizofichika. Lakini katika ukweli ni kwamba mzee wa siku ni mzaliwa wa kwanza katika viumbe vyote, mzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo wa kweli, na jina lake halisi ni Jokisabe, wala sio Yesu. Maana Yesu hajawahi kuwepo, ameundwa na hao hao wazungu. Neno hilo ni zito na ni gumu, wengi wanachukizwa, wanasema Yesu umedharau dini yetu, umemdharau Yesu wetu mkombozi wetu. Chunguza kwa umakini. Kama Yesu kweli ni mkombozi mpaka leo, mbona ukombozi hauonekani? Mbona maovu ni mengi? Kama amekuokoa na dhambi zako, kwa nini unaendelea kutenda dhambi? Kwa nini? Mbona hauachi? Haya yote ni maswali ya kujiuliza ili uweze kupenya katika siri zilizofichika. Na mwana wa mtu ndio huyo aliyetuletea habari hizi njema kutoka agizo kuu la vitu. Huyo ndio mwana wa mtu. Kila anapokwenda mzee wa siku, mwana wa mtu anapatana naye. Kwa hiyo huyu mwana wa mtu ndio huyu tulionaye anayetoboa siri zote hizi, mpaka sisi tunapata ujasiri wa kuongea maneno kama haya, maana hatuogopi, tupo kwenye ukweli. Tunaongea kile tunachokijua kutoka kwenye hazina ya ukweli halisi uliofichika. Maana ni wakati wa ufunuo, kila kitu kilichofichika kinakwenda kudhihirika. Tumezungumza mengi ya kuzungumza. Tumeona mzee wa siku ni Kristo kweli wa kwanza. Tumeona mwana wa mtu ndio huyu tunaye sasa hivi, na mbele yake yeye aliye juu ndiyo huyo muumba wa kweli ambaye amedhihirisha hawa watu wote wawili kuleta ukweli huu. Na huyu ndio amekuja kufunua siri zote zilizofichika. Mtakwenda kujua mengi. Ndugu zangu wapendwa, naomba nimalize kwa kusema kuwa dini ni kufuru. Ondoka kwenye dini zote. Ukienda huko utachunwa, utachunwa mpaka utafilisika, kwa sababu hao wachungaji wenu wanatumia dini kama njia ya kujipatia kipato. Sio wa kweli, ni wezi, wanyang'anyi, wanaoibia watu na hawana hata huruma. Leo hii utachukua gari mnanunulia mchungaji wako, hiyo gari hutakaa ulipande kamwe. Kama mnabisha, chunguzeni kwenye makanisa yenu, mmewanunulia magari, mmewajengea majumba, mmewafanyia vitu vingi vya thamani, na huko bado wanawadanganya na hawaishi kuwadanganya, kwa sababu wanatumia dini kama njia ya kujipatia kipato. Nisimalize uhondo, nisimalize uhondo. Zama katika ukweli halisi.
Kuna vikaratasi viko hapa, tutawagawieni, mchunguze kwa umakini katika siri zilizofichika. Naomba sasa niwakaribishe na mwenzangu hapa ili awaletee ujumbe wa leo, asili ya Sabato. Sabato imetoka wapi? Kwa nini watu wanaabudu siku ya Ijumaa? Kwa nini? Kwa nini watu wanaabudu siku ya Jumamosi? Kwa nini? Kwa nini na watu wanaabudu siku ya Jumapili? Kwa nini? Hawaelewani hao watu wote, hawaelewani, wakati Mungu ni mmoja. Kuna siri gani hapo? Sasa ndugu yangu atakuja hapa kufunua siri zote hizi kutumia maandiko haya yaliyoletewa na wazungu, hizi Biblia walizotuletea. Ukweli mnakwenda kuupata, maana kila kitu kinakuwa dhahiri shairi kabisa. Kazi ni kwako kuchunguza na kujua siri zilizofichika. Karibu ndugu yangu kaka, uwape ujumbe wa leo ndugu yetu hawa walioko hapa 4way wapate siri zilizofichika, wakapate kuchunguza kidogo kidogo taratibu, ili waweze kujua siri, waondokane hizo dini wazetu wazungu na damu mchanganyiko. Asanteni sana ndugu.